Siku moja Sheikh Uthaymin rahimahullah akaulizwa kuhusu jini ambaye amemdhuru mwanamke nyumbani.
Naam.
Akasomewa yule jini, na yule jini akapanda na akasema kuwa nyumbani aliponyanyuka usubuhi alimwaga maji moto katika sink.
Naam.
Ile sink ya nyumbani akamwaga maji moto. Akatudhuru. Majini anasema akatudhuru, akanulia watoto wangu na mimi nimemwingia. Yule Sheikh Uthaymin akamuuliza, ile nyumba ni yako? Mbona umeingia katika nyumba yake na ukakaa kwenye sinki yake?
Naam.
Yule jini akasema makosa si yangu, makosa ni yake, kwa sababu alikuwa atakiwa anijulishe kwa yeye anataka kumwaga maji moto.
Naam.
Yule Sheikh Uthaymin akamuuliza, atakujulisha vipi kwamba anataka maji moto? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alituamrisha au aliwaamrisha Waislamu kila wakitaka kufanya jambo waseme bismillah. Lau angelisema bismillah mimi ningelijua na nikaondoka. Kwa hivyo kuacha kusema bismillah amenichomea watoto wangu na mimi nimemdhuru, nimekasirika. Kwa hivyo kuna sababu ambazo sisi wenyewe tunaweza tukajiepusha na kuwadhuru majini. Kuna dada mmoja alimwaga najisi chini ya mti.
Naam.
Mtoto aliingia haja akaenda akamwaga najisi akadhurika. Na huyo yani baadaye alifariki kwa sababu yule jini alikuwa ana nguvu zaidi na alikuwa wakati wake umefika. Kuna binti alikuwa amekwenda haja chini ya mti, alipomaliza akaanza kuona wale wadudu simizi wale chungu wakaanza kumwingia mwili mzima.
Naam.
Yeye aona tu kwamba anajikuna. Baadaye wakasomewa, akapanda ule jini akasema amenikojolea chini ya mti. Kwa hivyo mwanadamu huenda akamdhuru jini bila kukusudia.
Kusudia. Naam.
Lakini tukifuata zile sheria ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunapokaa au tunaponyanyuka au tunapokwenda haja tukasoma dua, hata kama kuna jini pale, ile dua itamfahamisha kwamba hapa mtu anataka, mwanadamu ana haki ya kuingia haja, basi ataondoka yule jini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahu aalam.